Mimi ni Aaron Kidungu kutoka ndani ya Romi TV. Bana, leo tuko na Vika 7 tukizungumzia kuhusiana na kwamba je, klabu ya Yanga ni kweli na uongozi thabiti ndani ya kikosi chao? Wanasema wao ni bora, lakini kiuhalisia sio bora, kwa sababu kuna kesi nyingi ambazo zimetokea ndani ya kikosi ya Yanga, lakini bado Yanga wameshindwa kupata ile thibitisho kwamba wameshinda zile kesi. Kesi zote Yanga wote wamepigwa chini. INJINIA Hersi anasema yeye ni bora katika uongozi wake, lakini kiuhalisia ni kwamba sio bora kabisa. Tuko na Vika 7 anatuambia ni kwamba ni kwa nini Yanga wenyewe wanajiita wao ni bora na ni kwa nini wanasema kwamba wao wana mafanikio makubwa, lakini kwenye ishu ya uongozi bado hali ni tete. Kesi nyingi ziko FIFA, wachezaji wanashinda, lakini pia watu ambao wanawapeleka Young Africans katika mashirikisho ya soka barani Afrika, basi wao ndio wanashinda. Tuko na Vika 7. Bwana, mambo vipi?
Shwari, si upande wako?
Ah, fresh kabisa. Tuzungumzie kuhusiana na issue ya Young Africans. Young Africans wanasema kwamba wao ni bora, lakini pia wao wana uongozi thabiti, lakini kiuhalisia ni sio. Kesi nyingi ambazo tumezishuhudia zikiwa ndani ya Young Africans, tumeona wengi kilalamika kwamba Yanga haishindi kesi. Vipi, ni kweli kwamba waliokuwepo viongozi waliokuwepo ndani ya kikosi ya Yanga hawana uwezo mkubwa wa kuipambania Yanga?
Hayo cha kwanza natakiwa kujua kwamba ni maneno ya mashabiki, lakini pia mashabiki huwezi ukawanyima neno la kuzungumza kwa sababu wameambiwa kuzungumza, lakini pia mashabiki hawa ndio watu ambao wanashauti pale ambako timu inafanya vibaya, lakini pia wanapokuwa na mwenendo mbaya kwenye timu yao ni lazima washauti ili kuweza kutaka marekebisho. Tatolea mfano kwa upande wa Simba, wakati wanafanyia vibaya msimu uliopita na hata misimu ya nyuma, utaona ni namna gani ambavyo msimu ulioisha walipiga kelele zaidi, na mpaka sasa hivi tunaona watu wameweza kufanya mabadiliko. Anarejea Mohamed Dewji kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia unaona Murtaza Mangungu ambaye pia alikuwa anamtaka aondoke amesalia pale, lakini baada ya kurejea Mo vitu vingi vimerejea, anatolewa try again kwenye kiti kile cha mwenyekiti, Mo anabakia kuwa kama mwenyekiti, lakini pia rais wa heshima wa klabu hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo kauli au sauti pia za mashabiki zinaweza kufanya kazi na kuleta mabadiliko. Kwa hiyo kwa upande wa wananchi pia mashabiki kuzungumza ni kitu ambacho kimezoeleka. Hata huko duniani utaona ni namna gani mashabiki wanavyoshout, utaona mashabiki wa Manchester United wanavyoshout, utaona mashabiki wa Arsenal wanavyoshout, kwa sababu pia ukiangalia Arsenal ni watu ambao wanacheza vizuri, lakini mwisho wa siku ile ramani ya wao kuwa mabingwa, kuchukua ubingwa inapotea kabisa. Kwa hiyo mashabiki pia wana mchango mkubwa kwenye kuleta mabadiliko. Nikija kwenye kitu ambacho umezungumzia kuhusiana na uongozi wa wananchi, yes, tutakuja kwamba wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ni sana tunavyosema kwamba uongozi wa Rais Karia umefanikiwa, na ukija umefanikiwa vipi, watu watakujia na namba. Karia ameifanya Tanzania imeenda AFCON mara tatu, back to back tunaona mara mbili, lakini pia kuna ile ambayo tumeenda dhidi ya tulimaliza mchezo wa mwisho dhidi ya Uganda hapa, ambao mkuu wa mkoa alikuwa ni Paul Makoma, aweza kuhamasisha Watanzania na kujaza Benjamin Mkapa. Lakini pia utaona hata timu nyingi za Tanzania namna ambavyo zinafanya vizuri kimataifa na nini. Kwa hiyo unavyosema kitu kimefanya vizuri, of course kila kitu kimefanya vizuri na kinakuwa na uzuri wake, lakini pia kuna ubaya wake, na siku zote ule uzuri huo unafunika ubaya, kitu ambacho pia kwa wananchi ndicho ambacho kipo. Ukija kuzungumzia uongozi wa Young Africans kwa maana ya Yanga, Engineer Saidi pamoja na viongozi wengine ambao wanafuatia, ukija pia mwenyekiti wake msaidizi Arafat Haji, lakini pia na wengineo, unaweza ukawapa kongole, yes, kwa sababu wameifikisha Yanga sehemu ambako ilikuwa haijafika kwa muda mrefu. Wamechukua makombe takriban back to back mara tatu, wamemfunga mpinzani wao mtani wao Simba mara nne. Yes, japokuwa yuko mfunga mtani mara nne kwao sio kigezo sahihi cha kusema ya kwamba wako vizuri. Siku zote unaambiwa ya kwamba hizi timu imara zikiwa imara, na yule anayekuwa imara anaweza akapigwa na yule ambaye yuko dhaifu, kitu ambacho pia kimetokea. Ndio maana hata mashabiki wa Simba walikuwa wanalia, wanakwambia hatukutarajia kufungwa na Yanga, Simba hii ifungwe na Yanga goli 5 kwa kipindi hichi. Labda ingeweza ikatokea, lakini sio kwa kipindi kile ambacho walifungwa. Kwa hiyo ukija kusema uongozi wa Yanga umefanikiwa, yes, umefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tunaona amechukua hizo back to back mara tatu, lakini pia makombe ya FA ambayo wako nayo kabatini kwao, lakini pia ukija Yanga alikuwa na struggle sana kwenda katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Tunaona wamefika kwanza fainali ya kombe la shirikisho ni uongozi wa Engineer Hersi Said. Tunaona wamefika robo fainali klabu bingwa barani Afrika na anacheza na timu kubwa ambayo tayari imekwisha kuchukua taji hilo ambayo ni Mamelodi Sundowns, na Mamelodi wenyewe wakaitika wakasema yes, hapa tumekutana na mpinzani halisi wa mashindano haya, kwa sababu moto ambao walipelekewa ni moto wenyewe. Lakini msimu huu tunaona wameishia hatua ya makundi, licha ya kwamba Yanga wamefanikiwa, lakini Yanga iliyofanikiwa inaendelea kushuka siku hadi siku. Yanga iliyoishia fainali kwa maana mshindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika, ndio Yanga hiyo hiyo inakuja kuishia robo fainali klabu bingwa barani Afrika msimu uliofuata, na Yanga hiyo hiyo ndio iliyokuja kuishia hatua ya makundi msimu huu ambao ndio umefuata, kwa maana misimu mitatu anaendelea kudrop. Yes, tutawapa kongole, lakini kuna sehemu pia wanafeli. Kwa mfano leo hii tunampa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said kongole zote, tunampa pongezi na kila kitu, lakini uzuri huu ambao ameufanya ndio unaoficha mabaya mengi ambayo yapo nyuma yake. Leo hii nembo ya wananchi inaharibiwa, tena sio kuharibiwa tu kwetu sisi hapa Tanzania, inaharibiwa duniani, kwa maana kesi ya back to back kwenda FIFA zinaendelea kuharibu ile nembo ya klabu ya wananchi, kitu ambacho wananchi pia hawakiangalii hicho. Leo hii utazungumzia watu kama kina Gael Bigirimana, utazungumzia watu kama kina Magic, utazungumzia wachezaji wengi, wimbi kubwa la wachezaji ambao wamepita kwa wananchi, wamepita FIFA kwa ajili ya kesi dhidi ya wananchi. Leo hii utazungumza zilianzia mbali, kuanzia kwa Bernard Morrison ambaye na yeye bado alishinda. Kwa hiyo bado Yanga nembo yao wanaweza wakasema inaendelea kufanya vizuri na wanamtetea rais wake kwamba dhambi zake wanazibeba wao, lakini wanashindwa kujua nembo yao huko duniani kwenye upande wa soka la dunia inaendelea kuharibika, kwa sababu kila mara kwa mara wamekuwa wakienda FIFA. Na sasa hivi tetesi ambazo zipo na vitu ambavyo vipo, walisema pale ambako wataachana na Jean Baleke watatoa ile statement official. Ilitolewa kauli na afisa habari wa klabu hiyo, mpaka sasa hivi hajatoa statement official na dirisha tayari limeshafungwa. Kwa nini hawajafanya hivyo? It means yale ambayo yanazungumzwa bado yapo, kwa maana hawajamalizana naye, bado kuna madai, hata kama ni mchezaji aliyekuwa kwa mkopo. It means huko tunakoelekea usije ukasikia kwamba Baleke amepeleka Yanga FIFA ukashangaa, kwa sababu ni kitu ambacho kwao kimeshazoeleka. Na Yanga nembo yao inaharibiwa kwa sababu gani? Mwenye dhamana ya kuitetea nembo ya klabu ya wananchi ni Engineer Hersi Said, ndio mwenye mamlaka kubwa kuliko hao wengine. Ataongea maafisa habari, ataongea nani, lakini yule ni rais wa klabu, yule ndiye anayetakiwa kuipeperusha vyema bendera ya wananchi, kuitetea nembo ya klabu ya wananchi. Lakini kwenye upande wa sheria tunaweza tukasema ni sifuri. Hakuna kitu ambacho kimefanyika mpaka sasa hivi, kwa sababu kesi zote ambazo zimefanyika chini yao ni kesi ambazo ukiangalia kwa upande mmoja hajawahi kushinda kesi hata moja. Sasa hujawahi kushinda kesi hata moja, bado unaendelea kukaa na mwanasheria huyo huyo. Kwanza mwanasheria huyo ambaye wako naye siku zote ndio mtengenezaji wa jezi. Anadili na kipi pale Jangwani? Anadili na utengenezaji jezi au anadili na upande wa sheria? Kwa hiyo majukumu mawili kwa wakati mmoja, jukumu moja ameshindwa kulitekeleza, jukumu jingine pia ameshindwa kulitekeleza. Kwa nini nitazungumza haya kwamba majukumu yote mawili ameshindwa kuyatekeleza? Leo hii kelele zilizoko mtaani ni kwamba wananchi wanatoka kwenye ule uhalisia wao. Leo hii ukiuliza wananchi jezi yenu ya kijani ni ipi, hawajui. Jezi yenu ya njano ni ipi, hawajui. Wameenda kwenye upande wa gold, wameenda kwenye upande wa seme kijani, sijui niseme ni kijani gofu, bao ni kijani gani? Kwa hiyo hazieleweki. Ukija kwenye sheria ndio kabisa wamepotea. Hawana mwanasheria ambaye anaweza akasimama kuitetea nembo ya wananchi, na hilo aliyefeli kwa asilimia kubwa ni rais wa klabu ya wananchi Injinia Hersi Said. Waendelee kumpa sifa zake, lakini wajue ya kwamba kwenye upande wa sheria ipo siku atakuja kuumiza. Kama ameweza kumbakiza Stefan Kiazizi, tunajua tetesi zinazungumza ya kwamba huenda dirisha kubwa la usajili akatolewa akauzwa, yamkini akauzwa pale ndio ikawa salama yao. Lakini na nikwambie kitu tu, hii weka akilini mwako, Stefan Kiazizi asipouzwa kutoka pale kwa wananchi kwenda kwenye klabu nyingine, wao wakaingiza pesa, itakuja kuwagharimu sana huko mbeleni. Huenda wakaja kupelekana tena FIFA kwa ajili ya mchezaji huyo, kwa sababu wamembakiza kwa hela kubwa.
Umeshanielewa? Lakini pia kubaki kwake kunaweza kukaja kukawaletea matatizo kama watamuuza wakapunguza yale makesi na zile gharama ambazo wao siku zote zimekuwa zikiwagharimu.
Na moja kati ya vitu ambavyo pengine nishawahi kuzungumza naye ni mzee Magoma. Alishawahi kusema kwamba kwenye uongozi wa Yanga kitu ambacho kinawaharibu kwa asilimia kubwa waliokuwepo kwenye viongozi ni watoto, hata maamuzi ambayo yanayaamua ni maamuzi ya kitoto. Kwa kauli ambayo ametoka kuzungumza hivi sasa, ni kweli kwamba uongozi wa Yanga bado ndani kuna utoto ama kuna watu wanapiga hela nyuma ya uongozi wa Yanga?
Kitu ambacho amezungumza mzee Magoma, kwanza anazungumza yamkini labda inaweza ikawa ni jazba kutokana na yale ambayo yanaendelea baina yake yeye pamoja na uongozi wa wananchi. Lakini ukija kusema muda mwingine wanafanya maamuzi ya utoto, niseme kitu kimoja. Nakumbuka ameondoka Miguel Gamondi, uongozi wa wananchi asilimia karibia 90 zilikuwa zinataka Miguel Gamondi asalie, lakini kwa sababu sauti moja ina mamlaka ya rais, basi ndiyo iliyoamua kumuondosha Miguel Gamondi. Umeshanielewa? Tunakuja kwa kocha huyu ambaye ameondoka, kocha Sead Ramovic. Sead Ramovic anaondoka leo hii, utaniambia kwamba umembakiza Stefan Kiazizi kama mchezaji kwa dau kubwa sana, ambaye alikuwa anatakiwa kupewa hela ndefu sana kwenye timu nyingine ambazo zilikuwa zinamhitaji kwenye dirisha kubwa la usajili la 2024 2025, lakini wameshindwa kumruhusu aondoke, wakambakiza kwa hela kubwa. Unaniambia kuna mwalimu ambaye unataka yeye aweze kuwaletea makubwa, bado mna matumaini naye kwa sababu ametakiwa na timu nyingine akatumike, wewe unaruhusu kumwachia, unashindwa kutoa hela kwa ajili ya kumbakiza. Ni kitu ambacho siku zote wanajificha kwenye mgongo wa hivi vilabu vya Tanzania vinashindwa kutoa hela, kitu ambacho naweza nikakataa. Kubakia kwa Stefan Kiazizi kunaweza kukamfanya hata mwalimu yeyote yule ambaye timu zetu zinamtaka akabakia na akaja kwa ajili ya kuvifundisha vilabu vyetu. Sema tu kwa sababu kuna propaganda zinaendelea kwenye hivi vilabu vyetu, ndio maana tunayaona haya. Ukisema kwenye upande wa uongozi wa wananchi, kuna muda ndio kuna maamuzi yanafanyika, ni maamuzi ya kitoto. Muda mwingine ukiangalia hayana manufaa ya aina yoyote ile, kwa sababu hata kumuondoa Miguel Gamondi ukiniambia ya kwamba ni kwa sababu alikuwa anawaachia wachezaji huru, leo hii ni mpira gani ambao unawataka wachezaji waendelee kukaa kambini? Asilimia kubwa ni kwetu sisi hapa Tanzania, tuseme ni hapa Afrika. Tena Afrika yenyewe sio kote, kuna baadhi ya mataifa ambayo wachezaji hawakai kabisa kambini. Mchezaji mpira wa kisasa wachezaji wanatoka kwenye mchezo wanarejea makwao, siku moja kabla ya mchezo wanarejea kambini kwa ajili ya kukaa pamoja, wanakuja kwenye mchezo, wakitoka wamemaliza wanaenda zao majumbani kwao. Kwa hiyo kuniambia Miguel Gamondi ameondolewa kwa sababu ya kuachia wachezaji huru, kuna kitu kinachoitwa kwamba si yeye kuwapa uhuru kwamba ndio kigezo. Kuniambia kwamba wachezaji walishindwa kujitambua, naweza nikasema ndio. Na kwa nini kama wachezaji wameshindwa kujitambua umuondoshe mwalimu? Kwa hiyo kuna muda wanafanya maamuzi yeye kama rais, baadaye yatakuja kumgharimu. Kwa hiyo mzee Magoma kuna muda anaongea vitu vinakuwa vina make sense, lakini kuna muda hawa wananchi wanamkataa, lakini mwisho wa siku watakuja kumwelewa hichi ambacho anakizungumza na anachokifanya mzee Magoma. Duniani kote, mind me kwamba hakuna timu ambayo haina wazee au haina malegend ambao wana uwezo kuwashauri au kuwapa baadhi ya vitu. Takukumbusha Sir Alex Ferguson pamoja na baadhi ya wazee pale Manchester United wanatumika sana, hususan pia hata kwenye hizi game kubwa, kwa sababu ukiangalia Manchester anapokutana na Liverpool lazima malegend waitwe, wakae na wachezaji wawakumbushe hizi mechi ni mechi za aina gani, ndipo waziendee zile game. Leo hii utaona amemuondosha Sir Alex Ferguson, na hichi ambacho kinawakuta ndio kule ambapo Magoma anasema Yanga wamekaa mbali na wazee. Kuna muda unaambiwa busara za wazee zina manufaa na kuna muda busara inahitajika. Wazee hawa wanahitajika siku zote. Mkikaa watu wa akili moja, kuna vitu vitakuwa haviendi, vitakuwa vinakosa mwongozo. Lakini panapokuwa na mtu ambaye at least ana akili tofauti na ile ya kwenu na ana age tofauti na ile ya kwenu, anaweza akawashauri kitu au akawaambia kitu ambacho kitawabadilisha nyinyi kuweza kufanya maamuzi ambayo ni sahihi.